Na Otieno, labda katika kuendeleza kumalizia mahojiano yetu, tayari Chris amefariki, labda inamaanisha nini sasa katika zoezi hili la uchaguzi hapa nchini?
Kuna mambo mawili hapo. Ya kwanza kabisa inaonyesha ya kwamba sisi kama Wakenya bado hatujajifunza kutokana na ule msukosuko tulikuwa nao mwaka 2007 kutokana na uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unafaa ufanywe katika hali ya utaratibu na hali ya kuelewana na hali ya kuheshimiana. Na vitu kama hizi zikianza kufanyika, tunaanza kutilia shaka hali ya uchaguzi. Jambo la pili, unajua kila Mkenya amekuwa akisema ya kwamba tunataka uchaguzi ufanyike wa ulio huru na haki.
Amani. Ndio, ndio.
Na shirika ambalo linasimamia uchaguzi ni IEBC na maafisa wake kama Msando na wengine ndio wale ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha ya kwamba uchaguzi umefanyika ambao unaweza kuaminika.
Ndio.
Watu maafisa wakuu wa IEBC wakianza kupoteza maisha kwa hali ambayo haieleweki, ama watu wakianza kuona hata wao pia wanapata kutishiwa maisha, Wakenya wanaanza kushuku ikiwa kweli uchaguzi utakuwa huru na haki. Na hilo ni jambo ambalo serikali ilitarajiwa kujitokeza na kujaribu kuzungumzia. Shida ni kwamba hatujaona serikali ikizungumzia ikitoa msimamo dhabiti kuhusu hiki kifo tu. Badala yake tumeona propaganda ikitokezea hapa na pale ambayo huenda inatokezea kwa watu ambao wana uhusiano na serikali hapa na pale. Na shida yetu ni kwamba kifo ya binadamu, awe ni afisa mkuu wa serikali asiwe na afisa mkuu wa serikali, isifanyiwe mzaha katika nchi.
Aha. Hivi kumaanisha kwamba hivi sasa hii shughuli inatarajiwa kufanyika katika siku 6 zijazo, unadhani wasiwasi miongoni mwa maafisa waliosalia labda upo, na labda ni kitu gani kifanyike ili kuhakikisha kwamba wao pia watatekeleza jukumu ambalo linawakodolea macho la uchaguzi?
Lazima wasiwasi huko, kwa sababu unajua Chris Msando alikuwa mmoja wa wale wa watu ambao walikuwa wanasimamia mtandao wa uandalizi wa kura, na kwa hivyo kifo chake huenda kitakuwa ni pigo kubwa katika shirika la IEBC. Na hatujui vile hali ya vile maafisa wengine wakuu wa IEBC wameichukulia, lakini kawaida kifo kama hiki kikitokea huwa kinashtua na kinashtua wenzake. Na hatujui vile watakichukulia na vile wataweza kujirudisha na kuanza kuendelea na matayarisho kwa hizi siku 6 ambazo zinakuja, lakini kawaida tunajua ya kwamba kifo kama hichi kina pigo kubwa katika shirika.
Kumalizia, kwa mtazamo wako, kwa maoni yako, hivi sasa unadhani taifa liko katika hali gani
Taifa limekuwa katika hali ya wasiwasi. Wasiwasi haijaanza na kifo cha Chris Msando. Umekuwa ukisikia matamshi ya viongozi wa kisiasa wakitoa kila mahali wanapoenda, kuna shaka ya kwamba huenda uchaguzi usiwe huru na haki.
wa kisiasa?
Alafu pili, tumefanya uchunguzi wetu, tumekuwa tukifanya utafiti maeneo ya Rift Valley, Naivasha, Nakuru, Eldoret, hata Kisumu tumekuwa na Mombasa. Na kile tumepata ni kwamba kuna Wakenya wengi hawaamini ya kwamba uchaguzi utakuwa wa amani. Kwa hivyo kuna Wakenya wengi wameanza kufunga virago na kuondoka sehemu zile ambazo wako wakati huu, wakirudi makwao mashambani kama Naivasha. Wengine wanahofia ya kwamba hali huenda ikawa kama ile ilikuwa ya 2007.
Na saba, ndio.
Lakini pia kuna vitisho zinatolewa na viongozi wa kisiasa kama pale Eldoret na Naivasha. Na pia wafuasi wao wanatoa vitisho. Na hizi vitisho na ile hofu ya ile kura ilikuwa 2007 ndiyo inafanya Wakenya wanaondoka na wanakuwa na wasiwasi, na kuna hali ya wasiwasi nchini mzima.
Kumalizia, umezungumzia swala la ambalo tumeliangazia pale Eldoret, baadhi ya Wakenya wanaingia, kuna wengine wanatoka, na katika pia tafiti yetu tumepata kugundua katika kituo kikuu cha basi hapa Machakos Country ni kulikuwa na watu wengi sana wanasafiri, wanatoka mjini na wakisingizia kwamba wanaenda kupiga kura. Wengine wanasema hataki kubakia mjini, afadhali abakie mashambani. Unashauri kitu gani hapa kuhusiana na swala hili? Maanake kura inavyofahamika ni mtu haki yake, lazima apige kura na vitu kama hivyo. Anapokosa kupiga kura sehemu ambayo yuko ama katika kutoroka kutokamana na wasiwasi, unashauri kitu gani hapa kumalizia?
Kwanza kabisa kura si lazima, ingawa kura pia ni haki.
Ni haki.
Kwa hivyo kila mtu ako na haki ya kupiga kura bila kulazimishwa ama kushurutishwa.
Aha.
Ikiwa kuna wale watu ambao wako hapa Nairobi lakini kura yao iko kule nyumbani, wako na haki ya kwenda huko kupiga. Lakini ukweli ni kwamba ile hali ambayo tumeona hapa Kenya kwa wakati huu, wale watu ambao wanasafiri wengi wao hawaendi kwa hiari yao. Wanaenda kwa uoga, kuna hofu na hawaamini ya kwamba polisi wako na uwezo wa kuwapatia wa kuwalinda wakati vurugu itakapotokea.
Aha.
Pili, kuna wale wanatoka kwa sababu kuna vitisho, vile nimesema pale Naivasha na Eldoret, kuna vitisho zinatolewa na viongozi wa kisiasa na wafuasi wao, na hizo vitisho hazijashughulikiwa ipasavyo, na kwa hivyo ndio, na watu hawaamini ya kwamba ikiwa vitisho hazijashughulikiwa na vurugu ikitokea itakuwaje?
Na vyombo vya usalama.
Ndio maana watu wengi wanaondoka wakirudi sehemu zingine wanafikiria watakuwa na usalama.
Aha. Usalama. Asante sana Namwaya Otieno kutoka katika shirika la Human Rights Watch. Ni shirika la kimataifa ambalo pia lina afisi zake hapa nchini Kenya. Ni masuala ambayo yanaendelea kuchipuka, letu ni kufuatilia na kutaka kujua zaidi kinachoendelea. Asante sana kwa maoni ambayo umeyatoa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na hata taarifa yenu ambayo mmepeana tayari ili kuhakikisha kwamba hali ya uchunguzi unafanyika haraka na haki inapatikana, hususan kwa mauaji haya ambayo yametokea hivi majuzi ya Chris Msando ambaye alikuwa ni meneja wa masuala ya teknolojia na mawasiliano katika tume ya IEBC.
Asante.
Letu sasa ni kuhakikisha kwamba uchunguzi huo unafanyika na kupata ripoti ili tukuletee kuhusiana na kile ambacho kilisababisha mauaji kama haya. Mtazamaji, napumua kidogo, tutarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi na vilevile kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu watuarifu na kile kinachoendelea kando na kufuata misafara ya kampeni za siasa. Kumbuka NASA hii leo kama sijakosea wako katika kaunti ya Kisii. Hivyo basi pia tunataka kujua kule kunaendelea nini na tutakuletea taarifa hizo kwenye taarifa zetu katika jisaa lijalo. Na vilevile tutakuwa na mgeni wetu hapa studio mwingine kuzungumzia masuala haya haya ambayo yanaendelea kuchipuka hivi sasa. Endelea kuwa nasi.